That perpetuate such violence. Speaking in Meru during the closing ceremony, women leaders and human rights activists from across the country raised concerns over the alarming rise in femicide cases and called for immediate action to address the growing menace. Meru County remains among the regions with the highest reported cases of gender-based violence. Efforts to sensitize the community are ongoing in a bid to curb these incidents.
Tuachane na mapenzi ya pesa nane, si ndio? Ati msichana wewe unaenda na mtu hata na umjui, kwa sababu unataka gari mpya, unataka kutengeneza nywele vizuri. Hiyo ni unajiingiza kwa kitu ambayo wewe hujui ni nini. Na nyumbani wazazi, tafadhali, wewe unajua msichana wako ako happy at any given time.
Certain communities in the county, including the Igembes in Nyambene region, continue to practice FGM and early marriages. They view GBV as a customary norm, supported by cultural practices that accept these vices, even wife battering. We are now saying, usigonge bibi, gonga boli.
Tukisema mambo ya gender based violence, tunaona tu ni wamama peke yake wanachapwa. Nataka kuambia ya kwamba pia wazee wa baba wanachapwa, ni vile tu wanachapwa wamenyamaza. Na kwa hivyo ningehimiza kila mmoja ambaye ako hapa, whether wewe ni baba ama ni mama, tuachane na vita vya kinyumbani.
The government has been urged to establish a supportive legal and policy framework to promote and enhance philanthropic efforts. Speaking at the 2024 East Africa Awards, an event honoring individuals and organizations that are offering outstanding contributions to philanthropy.